Kwingineko tunaarifiwa kwamba serikali ya Makueni imezindua mtandao wa kidijitali unaojulikana kama Afya Makueni unaotarajiwa kuboresha huduma za afya katika hospitali zote za level 4 kwenye kaunti hiyo. Michael Mutinda anaarifu zaidi kutoka kwenye kaunti hiyo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mtandao huo, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. amesema mtandao huo utasaidia kuhakikisha kuwa wasimamizi wa idara ya afya wanaweza kujua madawa yanapopungua hospitalini, sawia na kuboresha utoaji wa huduma kwa wanaotafuta matibabu.
We want the people of Makueni to come to this hospital to receive treatment and go back to their work, so that they don't come here and stay here. Hence the purpose of this system. Hizi hospitali zetu, kuna hospitali ambayo tumekuta kama ile ya Mbooni iko na madawa chungu nzima, zinaitwa antibiotics. We will now have something we call interfacility borrowing. If Mbooni has got antibiotics ni nyingi na hospitali ya Sultan hakuna, tutakuwa tunaweza kufanya what we call interfacility borrowing so that mtu yule uko Sultan asiumie kwa sababu hakuna what we call matibabu ya kutosha.
Aidha, mtandao huo unatarajiwa kuziba mapengo yanayotumiwa kupora mapato ya kaunti ambayo hupitia kwenye idara ya afya.
We want a system where we can account for every shilling collected here will be accounted for from this system.
As the health department to commit, Your Excellency, that we will utilize the system and the reports that would have been generated and were getting generated manually, we will be able to get them off the system just from the dashboards that are set out for us. There will be several various dashboards at different levels.
This means the patient of Makueni will not take long queues. As we walked through, you have been able to see we have removed that billing office that has been a pain for the patient of Makueni. The patient of Makueni will be able to be served at any service point, and they don't have to go back to queue and requeue and requeue just to pay a bill of 50 shillings.
Huduma za afya ni haki ya kimsingi, lakini huduma hizi zimekuwa zikidorora katika hospitali za umma. Kuanzishwa kwa mfumo huu kukitarajiwa kuboresha huduma hizi. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.
Na kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba bunge la Senate